Ukisikia mtu anakuambia kwamba wajumbe sio watu wa kawaida, anamaanisha. Sasa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla ametoa listi yake bana, na kwenye listi ambayo ameitoa ni kwamba taarifa ni mbaya zaidi. Kama unavyojua huyu Engineer Hersi Said ni mmoja wa watu ambao walikuwa wametia nia kwenye jimbo la Kigamboni. Anasifika sana kwa kuwa mtu ambaye anasaidia jamii, lakini pia ameshiriki kwenye makongamano mbalimbali ya kijamii, anatoa misaada, anahusika kwenye kutengeneza malezi, kuandaa vijana kushiriki kwenye masuala hasa ya michezo kimataifa, lakini pia ni mdau wa utalii. Tunaona kuna mchezaji kutoka PSG alishawahi kuja hapa nchini na alikuwa na Engineer Hersi Said. Sasa Amos Makalla kwenye listi ambayo ameitoa leo akiwa na vyombo vya habari, taarifa yake ni kwamba kwenye sita bora ya watu ambao walitia nia kwenye jimbo la Kigamboni, injinia ni moja ya watu ambao hawakuwepo kwenye listi hiyo. Nadhani ni taarifa ambayo imeshtua watu wengi kulingana kwamba watu wengi walikuwa wanatamani sana injinia aweze kuchukua jimbo hilo kulingana na ushawishi wake kwenye jamii, lakini pia nafasi yake ambayo anayo kama rais wa klabu ya Young African. Lakini pia sio yeye tu, kuna wabunge wengine ambao walikuwa wanaongoza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msimu ambao umepita, nao hawakufanikiwa kuwepo kwenye hiyo listi, akiwepo Mpina. Lakini pia wabunge wengine ambao hawakuwepo kwenye hiyo listi ni pamoja na mbunge. Ukisikia mtu anakuambia kwamba wajumbe sio watu wa kawaida, anamaanisha. Sasa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla ametoa listi yake bana, na kwenye listi ambayo ameitoa ni kwamba taarifa ni mbaya zaidi. Kama unavyojua huyu Engineer Hersi Said ni mmoja wa watu ambao walikuwa wametia nia kwenye jimbo la Kigamboni.
Huyu si mwingine ni Mrisho Gambo, huyu alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini. Lakini pia moja ya mtu ambaye tunajivunia kabisa kwenye soka hili la Tanzania, afisa habari wa Azam Football Club Hashim Ibwe ni mmoja wa watu ambao wamepita kwenye nafasi ya kuwania ubunge.
Anasifika sana kwa kuwa mtu ambaye anasaidia jamii, lakini pia ameshiriki kwenye makongamano mbalimbali ya kijamii, anatoa misaada, anahusika kwenye kutengeneza malezi, kuandaa vijana kushiriki kwenye masuala hasa ya michezo kimataifa, lakini pia ni mdau wa utalii.
So hiki ni kitu kizuri sana hasa kwenye tasnia hii ya mpira, kwa sababu ni mtu ambaye tunashinda naye hasa kwenye harakati kwa wale watu ambao tunafuatia mpira.
Tunaona kuna mchezaji kutoka PSG alishawahi kuja hapa nchini na alikuwa na Engineer Hersi Said.
Lakini yupo Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye alikuwa ametia nia huko Morogoro, na by the way Amos Makalla kwenye listi ambayo ameitoa hakuweza kabisa kumtaja Mwijaku, so ni mmoja wa watu ambao hawakutajwa.
Sasa Amos Makalla kwenye listi ambayo ameitoa leo, akiwa na vyombo vya habari, taarifa yake ni kwamba kwenye sita bora ya watu ambao walitia nia kwenye jimbo la Kigamboni, injinia ni moja ya watu ambao hawakuwepo kwenye listi hiyo.
Ataendelea na shughuli zake nyingine za kichawa kama alivyokuwa amezoea, kwa sababu CCM inahitaji watu ambao ni wabunifu, watu ambao wanajielewa, lakini pia watu ambao wanajitambua kwenye harakati za kila siku.
Nadhani ni taarifa ambao wameshtua watu wengi kulingana kwamba watu wengi walikuwa wanatamani sana injinia aweze kuchukua jimbo hilo kulingana na ushawishi wake kwenye jamii, lakini pia nafasi yake ambayo anayo kama rais wa klabu ya Young African.
CCM wasingeweza kumpitisha Amos Makalla kama mnavyojua wajumbe ni watu fulani hivi makini, kwa hiyo wamezingatia, na kwa hili niweze kuwapongeza kwamba ni watu fulani hivi ambao wamenyoka.
Lakini pia sio yeye tu, kuna wabunge wengine ambao walikuwa wanaongoza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msimu ambao umepita, nao hawakufanikiwa kuwepo kwenye hiyo listi, akiwepo Mpina.
Lakini pia yupo Sabaya. Sabaya naye ni watu ambao kuweza kupita kwenye nafasi hii ya ubunge. So mchakato bado unaendelea na ni kwamba listi bado ni ndefu sana ya watu ambao wameachwa, na of course nitaendelea kuwa kadri muda ambavyo utakuwa unaruhusu, lakini kuhusiana na Engineer Hersi Said, by the way ataendelea kufanya shughuli zake za kimpira kama ilivyokuwa kawaida yake ya maisha ya kila siku.
Lakini pia wabunge wengine ambao hawakuwepo kwenye hiyo listi ni pamoja na mbunge. Ukisikia mtu anakuambia kwamba wajumbe sio watu wa kawaida, anamaanisha. Sasa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CPA Amos Makalla ametoa listi yake bana, na kwenye listi ambayo ameitoa ni kwamba taarifa ni mbaya zaidi.
Mimi naitwa Gama Clinton, yeah, ni follow kwenye Instagram kama Gama Clinton.
Kama unavyojua huyu injinia.